Pepe.
Kama kawa inakuwaje?
Shwari.
Amini alete nishike mic mwenyewe. Tuendelee.
Ehe, nioje sasa eh?
Alete maneno.
Imekuwaje uko hapa? Ulisema kwamba tumshirikishi mtu, utafanya ngoma mwenyewe, utaipromote mwenyewe, imekuwaje hilo kwenye media?
Nimekuja kwenye media na ndio maana unakuta mic leo nimeshika mwenyewe, kwa maana hata kamera tumeiseti hapo, inachukua tu vitu vyake kwa utaratibu ambao mimi nimeupanga ili tuweze kupata content nzuri, kwa sababu lengo ni kuonesha kwamba tunaweza kufanya vitu vingi bila kutegemea nguvu za watu wengine, lakini pia sio kama hatuwahitaji. Kwenye vile ambavyo tunaona hatuvimudu, tutaruhusu watu wengine wachukue hayo majukumu, na ndio maana sasa hizi tuko EATV hapa, kwa sababu mimi sina TV. Kwa hiyo nisingelazimisha kujionyesha kwenye TV mimi mwenyewe, iko kitu ambacho hakiwezekana. Lakini kwa sababu unaweza kushika mic, nimekuonesha kuwa ninaweza, na sasa ninakukabidhi tuendelee na interview.
Anambwembwe sana Kibaha Finest. Ilikuwaje simshirikishi mtu? Nini kilitokea? Kuna mtu alikunyemaga collab, ilikuwaje?
Hapana, hapana. Na mimi unajua, mimi tangu naanza game yangu, mimi ni mtu ambaye nilikuwa ninaamini. Kwa nini sishirikishi mtu? Maana yake sio kwamba labda sihitaji ushirikiano. Hapana, lakini nilikuwa najaribu kufikisha message kwa vijana wenzangu au kwa watu wote ambao wanapigania ndoto zao, ni kwamba mtu muhimu katika mipango yako au katika malengo ulionayo kwanza ni wewe mwenyewe. Lakini pia ni kuonesha kuwa katika yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, tusilazimishe kukabidhi hayo majukumu kwa watu wengine. Kwa mfano, kama nyumbani kwako unaweza kujifanyia usafi, sio lazima sana utafute mtu mwingine kwa ajili ya kufanya hicho kitu, unaweza kukimaliza wewe mwenyewe, kwa sababu nowadays watu wanapitia disappointments kubwa sana katika mambo tofauti tofauti, kwa sababu tunashirikisha watu katika mambo ambayo pengine yanatuhitaji sisi wenyewe, na watu wenyewe tunawaamini, hali ya kuwa pengine hata wao wenyewe hawajiamini katika mambo ambayo wanayafanya. Kwa hiyo ili hiko kisitokee, tunatakiwa kupunguza kuwa na matarajio makubwa kwenye mawazo au hisia za watu wengine. Ndio sababu hasa ya mimi kutoa sishirikishi mtu, lakini sio kwamba labda kuna kitu personal baina ya wale wasanii niliowataja. Hapana, ilikuwa tu ni idea kwamba let's say mashabiki wanaona labda kutaka kushirikiana na fulani nini inaweza ikawa changamoto, wasanii wenzako wanaona labda kutaka kushirikiana na fulani nini inaweza kuwa changamoto, watangazaji wanavyoona ukitaka kushirikiana na fulani nini inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo nilikusanya mawazo yote hayo, then ndo ikatokea sishirikishi mtu.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwanza, napenda content zako yani hazilali. Unakuja na idea hii, kesho utakuja simshirikishi mtu, siku nyingine utakuja tena na kitu kingine cha tofauti.
Yeah.
Hongera sana, uko vizuri katika hilo.
Asante sana. Ndo kitu ambacho tumechagua kukifanya. Yani ndo kitu ambacho mimi sawa, kupongezana ni jambo zuri, lakini sometimes nafikiri watu hawatakiwi kushangaa tunapofanya vitu vikubwa, kwa sababu tunatumia muda mwingi kujiandaa. Let's say mimi nimetoa wimbo wa mwisho miezi 6 iliyopita. Maana yake nimetumia labda tuseme tuchukulie mfano ndo nimetumia hiyo miezi 6 kuandaa wimbo mwingine. Kwa hiyo kitu ambacho unakiandaa kwa muda kiasi hicho, alafu unakuja kukipresent kwa watu, kinapokuwa kitu kibaya ndo watu wanatakiwa kushangaa kuliko wanavyoshangaa kinapokuwa kitu kizuri, kwa sababu ndo kazi ambayo tumechagua kuifanya. Sawa sawa na dereva aendeshe gari hapa, dereva ambaye ana leseni kabisa aendeshe gari hapa kutokea hapa tulipo mpaka Kibaha, afike salama, watu wamfanyie sherehe, kitu ambacho sio sawa, kwa sababu ndo jukumu lake hilo. Lakini akipata ajali ndo watu wanatakiwa kwa nini umepata ajali ya kuwa ni dereva ambaye sisi tumekuamini na umequalify kufanya unachokifanya. Kwa hiyo nafikiri watu wasishangae, yani wanapoona mambo makubwa wanatakiwa kuyasupport na kuyapa nguvu, lakini sio kushangaa. Yeah.
Ilikuchukua muda gani kujifunza kile Kimakonde?
Sio muda sana, kwa sababu kwanza mimi napenda, yani ukisikiza mimi ngoma zangu nyingi wewe utakuta labda ngoma nyingine imeongea kama Masai, kuna ngoma imeongea kama Mchaga, kuna yani niko hivyo kwa sababu napenda kupresent accent za makabila tofauti tofauti. Kitanzania hapa tuna makabila zaidi ya 120. Ni ngumu kufahamu yote, lakini kuna zile ambazo tuseme kuna zile kabila ambazo ni kubwa au zina watu wakubwa. Kwa hiyo ni rahisi kwa sababu lugha zinaongeleka na nini na nini, lakini pia lengo lilikuwa kufikisha ujumbe. Kwa mfano pale kwa niliposema nikamcheki Konde Boy teacher kunificha, yani pale pale akasema, labda ningesema madini sawa na tale tale, inge sound kawaida sana, lakini kuweka kabisa nina accent ya Kimakonde, watu wana ya huyu sasa kweli ni Harmonize alikuwa anazungumziwa. Yeah.
Mimi mwenyewe ameonyesha kuwa excited na natamani kufanya collab ama kufanya remix ya ule wimbo. Vipi, ushamjibu?
Yes, mimi nimeipokea vizuri kwanza, yani kwa maana nili repost kile ambacho yeye amepost kwenye Insta story yake na kutoa shukrani, kwa sababu pia unajua hata kama asingekuwa Harmonize kwa mfano, mtu tu kuheshimu na kuonesha kuwa ulichokifanya ni kitu kikubwa ni jambo la kuthamini. Kwa hiyo yeye alivyoonyesha ile, na tunafahamu nguvu yake, tunafahamu ukubwa fan base alionayo, ushawishi wake katika jamii na music industry. Kwa hiyo yeye kusema kuwa anataka kufanya, mimi nimeipokea vizuri, lakini kuhusiana na namna alivyojibiwa, sasa unajua mimi sio independent artist, niko kwenye music label. Kwa my team wanafanya mawasiliano na inshallah kama kuna kitu kitatokea tutakiona na kukisikia.
Madee atakubali kuiona hiyo collab?
Tusubiri, tufanye subira tu. Madee he is very positive kiukweli, na ndio maana unakuta hata kwa mfano katika ule wimbo labda mimi ninaposema, mtu anaposema Madini sawa na Taletale, labda kama ingekuwa ni mtu ambaye anavifikiria vitu tofauti akisema huo mstari uondoe, lakini wala yeye ndio mtu anasema hii line kali sana, kwa sababu kila kitu huwa anachukulia positive. Kwa naamini hata katika hili inshallah heri itapatikana.
Unawezaje kufanya kazi na Madini alishasema hip hop hailipi?
Sasa watu ndo wanatakiwa kujiuliza, mimi nimeweza kuwa mkali kiasi gani kumshawishi mtu ambaye alisema hip hop haiuzi afu akaja kuwekeza kwenye hip hop. Unaelewa vizuri? Yaani ndio maana sometimes hata watu walikuwa wanasema, ah, mtoto siku hizi Bisho anafanya kazi na Madee. Na unaona walitakiwa kunishukuru. Yaani mimi nimeweza kubadilisha mindset. Madee alikuwa anaamini hip hop haiuzi na mpaka akatoa ngoma. Lakini baadaye miaka kadhaa amekuja kuamini katika mtu ambaye anafanya hip hop na yeye ameweka hela zake hapo. Sio kitu ambacho ni rahisi. Sijui hata kwa nini watu wanakufikiriaga vitu in a negative ways, wakati unatakiwa tu angalie kawaida na ugundue kwamba anachokifanya huyu kijana ni kitu kikubwa, kwa sababu ameweza kumshawishi mtu ambaye alikuwa anaamini hip hop haiuzi na sasa hip hop ndio imekuwa biashara yake. Yeah.
Bongo bongo bora tukauze pipi.
Ah, hiyo hayo lakini pia sometimes mimi huwa simlaumu kabisa, kwa sababu wakati ambao Madee alikuwa anasema vile kaka, ilikuwa shughuli ni nzito sana, na yeye aliyaelezea mazingira yalivyokuwa wakati ule. Kwa maana yake ni nini? Mimi kwangu ilikuwa imeclick kwamba okay, kama yeye anaitazama hip hop ikiwa hivi ndo inakuwa haiuzi, maana yake tukifanya kinyume chake inaweza ikaja ikauza, you understand? Na ndo maana sasa alikuwa bado anasema muziki wenyewe wa kishamba, sijui watu wanavaa vibaya, unaona hapa nilivyo, eh? Unaweza ukaelewa. Labda uwekezaji ni mdogo, unaona watu wanawekeza kwenye game. Labda attitude za some artists zilikuwa maugomvi na nini, wewe hujawahi kusikia Maarifa na shida na mtu yoyote. Kwa hiyo unaweza kuona, mimi nilijua kwamba yule alisema hip hop haiuzi kwa sababu gani. Kwa zile sababu nikizifanya kinyume chake, yule ataamini kuwa hip hop inauza, na ndio kitu ambacho sasa hivi kinatokea.
So far unajivunia mafanikio gani mpaka sasa hivi kuwa Manzese Music?
Kwanza cha kwanza kabisa kuwa Maarifa. Tusingekuwa saizi tunatoka kwenye interview unaitwa tena kwenye interview nyingine, ni kwa sababu nimekuwa Maarifa. Lakini pia nimeweza kupitia Manzese Music na mziki wangu mimi. Mziki sasa imekuwa kazi yangu rasmi. Yaani mimi shughuli yangu namba moja ya uzalishaji kipato ni mziki, na tayari ninaishi kwangu, ninasaidia familia yangu na mitikasi yangu mengine inaenda kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kikubwa sana ninachojivunia. Lakini pia kupitia mziki nao mimi nina business company, kupitia mziki nao nina non government organization. Sio kitu rahisi brother, na nina kama sijui 2 or 3 years tangu nimetambulisha Manzese Music. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, yani vitu vina flow vizuri.
Bana, safi, shukrani sana kwa time yako.
Aminia.